Ya, najua unaweza ukashangaa sana na ukaona hichi kitu ni cha ajabu, lakini leo hii acha nikufahamishe kwamba katika ubaya wa kitu fulani, lakini kuna muda kile kitu kibaya kinaweza kuwa kizuri. Na hii ndiyo falsafa ya maisha, kwamba hakuna hata mtu mbaya siku moja aweze akafanya kitu kizuri. Hiyo sio kweli, kwamba unaweza ukafanya vitu vibaya always, yani actually wewe una sifa mbaya, lakini kuna vitu vizuri huwa unavifanya vingi tu, hata kama watu hawavijui, lakini vipo vinavyofanyika na wewe. So ukiona hali hii imekutokea, basi ujue kwamba una mchango katika jamii, natakiwa ubadilike moja kwa moja uingie katika hali nzuri. Halikadhalika hata kwa wadudu wakali, wadudu ambao wanakuwa si wakali au wadudu waharibifu wale, kuna vitu vibaya huwa wanavifanya vingi sana katika dunia, lakini vipo vitu vizuri ambavyo mara nyingi huwa pia wanavifanya na sisi binadamu vinatusaidia. Kwa hiyo nataka nimzungumzie mdudu mende. Mende bwana ni mharibifu sana sana sana. Na wengine wakasema mende ana mambo mengi ambayo inawezekana akaja kuyafanya katika manyumba ya watu na akaja kuharibu vitu vingi. Wengine wakasema anaharibu makochi, anaharibu magodoro, anaharibu sio ni kitu kadha wa kadha, anaharibu nguo, kila kitu anawezekana akakifanya mende. Lakini vile vile sio tu katika uharibifu huo, mpaka mashambani anawezekana akaharibu mimea, akaharibu kadha wa kadha. Lakini umeshawahi kufikiria kwamba mende ana umuhimu gani? Sasa leo hii kabla ya kukufahamisha sifa mbaya za mende au kukufahamisha vitu ambavyo mende inawezekana akawa anavifanya kama uharibifu, lakini kuna mambo mengi ambayo vile vile ni mazuri ambayo mende inawezekana akayafanya na ikaja kuwa kama kitu muhimu sana sana katika jamii. Kabla ya yote huko nchini Marekani na Mexico walishafanyaga research kuhusiana na najua unaweza ukashangaa sana na ukaona hichi kitu ni cha ajabu, lakini leo hii acha nikufahamishe kwamba katika ubaya wa kitu fulani, lakini kuna muda kile kitu kibaya kinaweza kuwa kizuri. Na hii ndiyo falsafa ya maisha, kwamba hakuna hata mtu mbaya siku moja aweze akafanya kitu kizuri. Hiyo sio kweli, kwamba unaweza ukafanya vitu vibaya always, yani actually wewe una sifa mbaya, lakini kuna vitu vizuri huwa unavifanya vingi tu, hata kama watu hawavijui, lakini vipo vinavyofanyika na wewe. So ukiona hali hii imekutokea, basi ujue kwamba una mchango katika jamii, natakiwa ubadilike moja kwa moja uingie katika hali nzuri. Halikadhalika hata kwa wadudu wakali, wadudu ambao wanakuwa si wakali au wadudu waharibifu wale, kuna vitu vibaya huwa wanavifanya vingi sana katika dunia, lakini vipo vitu vizuri ambavyo mara nyingi huwa pia wanavifanya na sisi binadamu vinatusaidia. Kwa hiyo nataka nimzungumzie mdudu mende. Mende bwana ni mharibifu sana sana sana. Na wengine wakasema mende ana mambo mengi ambayo inawezekana akaja kuyafanya katika manyumba ya watu na akaja kuharibu vitu vingi. Wengine wakasema anaharibu makochi, anaharibu magodoro, anaharibu sio ni kitu kadha wa kadha, anaharibu nguo, kila kitu anawezekana akakifanya mende. Lakini vile vile sio tu katika uharibifu huo, mpaka mashambani anawezekana akaharibu mimea, akaharibu kadha wa kadha. Lakini umeshawahi kufikiria kwamba mende ana umuhimu gani? Sasa leo hii kabla ya kukufahamisha sifa mbaya za mende au kukufahamisha vitu ambavyo mende inawezekana akawa anavifanya kama uharibifu, lakini kuna mambo mengi ambayo vile vile ni mazuri ambayo mende inawezekana akayafanya na ikaja kuwa kama kitu muhimu sana sana katika jamii. Kabla ya yote huko nchini Marekani na Mexico walishafanyaga research kuhusiana na najua unaweza ukashangaa sana na ukaona hichi kitu ni cha ajabu, lakini leo hii acha nikufahamishe kwamba katika ubaya wa kitu fulani, lakini kuna muda kile kitu kibaya kinaweza kuwa kizuri. Na hii ndiyo falsafa ya maisha, kwamba hakuna hata mtu mbaya siku moja aweze akafanya kitu kizuri. Hiyo sio kweli, kwamba unaweza ukafanya vitu vibaya always, yani actually wewe una sifa mbaya, lakini kuna vitu vizuri huwa unavifanya vingi tu, hata kama watu hawavijui, lakini vipo vinavyofanyika na wewe. So ukiona hali hii imekutokea, basi ujue kwamba una mchango katika jamii, natakiwa ubadilike moja kwa moja uingie katika hali nzuri. Halikadhalika hata kwa wadudu wakali, wadudu ambao wanakuwa si wakali au wadudu waharibifu wale, kuna vitu vibaya huwa wanavifanya vingi sana katika dunia, lakini vipo vitu vizuri ambavyo mara nyingi huwa pia wanavifanya na sisi binadamu vinatusaidia.
Lakini nataka nimzungumzie mdudu mende. Mende bwana ni mharibifu sana sana sana. Na wengine wakasema mende ana mambo mengi ambayo inawezekana akaja kuyafanya
Samahani kwa hitilafu ambayo imetokea katika hii video, lakini kuna kitabu cha kijasiriamali kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Kitabu hichi kinapatikana kwa gharama za 7,000 tu.
katika manyumba ya watu na akaja kuharibu vitu vingi.
Ndani yake kuna page 76, ndani yake kuna masomo zaidi ya 18 ambayo yanahusiana na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani.
Wengine wakasema anaharibu makochi, anaharibu magodoro, anaharibu sio ni kitu kadha wa kadha, anaharibu nguo, kila kitu anawezekana akakifanya mende.
So ukiwa interested na kupata hichi kitabu, namba yangu ya simu chukua hapo juu, kisha nipigie, utapata vitu vingi kabisa.
Lakini vile vile sio tu katika uharibifu huo, mpaka mashambani anawezekana akaharibu mimea.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment.